Tembea kwenda sehemu ambazo Mungu ametukataza kwenda kutumia miguu ambayo Mungu katupa. Angetufanya viwete Allah subhanahu wa ta'ala, tungetembea na miguu gani? Tutazama haramu, hatufai kutazama kwa macho ambayo Mungu ametupa subhanahu wa ta'ala. Angetufanya vipofu, tungetazama kwa nini maasi kama yale? Tusikiliza yasiyofaa kusikilizwa kupitia masikio ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akatupa. Lau Allah subhanahu wa ta'ala angetufanya viziwi, tungesikiliza kwa nini? Sisi badala ya kushukuru wallah tumekufuru. Tumekufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini unajua kinachotia moyo na kufurahisha bal hata kuliza, Allah rahim. Siku moja mama mmoja alikosa mtoto wake. Hii ni mashhad ambayo Mtume wetu Muhammad na masahaba wote wanatazama tukio ambalo lilitokea mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba. Unamjua mama akikosa mtoto wake hali yake inakuwaje? Anaweza toka nyumbani bila ya viatu, anaweza toka bila ya nguo saa nyingine. Mama kawa anahangaika, nywele zimemchanuka, mtoto wake hajui yuko wapi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kufikisha message, akawaambia wale masahaba, mmuona huyu mama, mmuona hali yake vile iko. Je, mwadhania huyu mama anaweza kumtia mtoto wake huyu motoni? Mama huyu mnayemuona hivi, mwafikiria anaweza mtoto wake huyu akamuingiza motoni? Sawa, akamwambia kalla ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, lallah, Allah ashaddu rahma ala ibadihi min hadhihi al-um biwaladiha. Allah ana rahma na sikitiko na rahma na huruma zaidi kwa waja wake kuliko huyu mama mnayomuona kwa mtoto wake. Hadha huwa Allah ambaye leo sisi tuzungumzia rehma zake. Niambieni ndugu zangu, tutaweza kuzungumza rehma za Allah subhanahu wa ta'ala? Ikiwa maneno kama haya ndugu zangu hayataweza kutuathiri na ikawa sababu ya sisi kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi sisi ni watu waovu mno. Ndugu zangu, tunapozungumzia tauba tunazungumzia asli ya mwanadamu. Mwanadamu maumbile yake ni mkosaji, ndivyo tulivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wingi wa kukosa, madhaifu, wingi wa kuteleza, kufanya siyofaa kufanywa. Lakini ahamu min dhalik, lakini kubwa zaidi ya hilo, anna Allah tawwabur rahim. Tunapokosa tumkosea Mungu, mwingi wa kuhurumia, mwingi wa kusamehe, mwingi wa kukubali tauba. Wanadamu wote wanatenda dhambi, na tumeitwa wanadamu kwa sababu sisi wote ni watoto wa Adam. Baba yetu kadhihirisha umbile lake, kadhihirisha udhaifu wake toka alipoumbwa. Aliambiwa mambo fulani asifanye kwa maslaha yake, lakini kaghafilika, kafanya. Lakini ikiwa sisi kweli ni watoto wa Adam, ambaye baba wa kwanza aliyetukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala, tumtazame alivyokosa, alifanya nini? Hal tamada, yani aliendelea akavuka mipaka na akawa jeuri, au alirudi? Fatalaqa Adam min rabbih kalimatin fataba alayhi. Adam alirudi kwa Mola wake na akaona njia na akakubali, rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Kweli Mola wetu, tumedhulumu nafsi zetu, tumekosea, Na ikiwa hutotusamehe na kutuhurumia wewe, basi sisi ni wenye kukhasirika. Allah subhanahu wa ta'ala akakubali toba yako. Kwa hiyo sio geni binadamu akikosea, lakini amwige baba yake wala simwige shetani. Hata shetani alipokosea alipewa fursa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumfukuza Ibilisi eti sababu amekataa kumsujudia Adam au kumtoa kwenye rahma au kumlaani. Hapana, some Qur'ani vizuri. Kitu cha kwanza alimpa fursa na kumuuliza kwa njia nzuri, wewe si nimekuamrisha wewe na wenzako hawa, kitu gani kilichokufanya ukataa? Lao angekuwa na lugha nzuri, lao angekubali makosa yake, Mungu angeamiliana na yeye. Lakini kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala, Iblis jawabu yake ndio iliyomuudhi Allah, ana khairun minhu, mimi bora kuliko huyu. Sifa ya kiburi, ndugu zangu, Mungu haipendi. Ndio Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema haingii janna man kana fi qalbihi dharra min kibr, yoyote mwenye chembe ya kiburi haingii janna. Maana janna si mahali pa watu wenye kiburi kule. Na ndio maana Mungu akakasirika na akamlaani shetani na akamtoa katika rehema zake. Sababu si kuacha kusujudia, sababu ni ile jawabu aliyoitoa ya jeuri kwamba mimi siwezi kusujudu, mimi kumsujudia huyu kiumbe huyu dhaifu ambaye hana ubora wowote, huyu mimi bora. Kwa hivyo sisi kama ni wanadamu kweli tumwige baba yetu. Sisi hatulaumiwi kwa kukosa. Wallahi ndugu zangu, hata wacha Mungu wanakosa. Miongoni mwa sifa za wacha Mungu ni kukosa, lakini tazameni wacha Mungu wanapokosa vipi wanaamiliana na makosa yao. Hakuna eti kuwa mtu mcha Mungu amefika daraja ya ucha Mungu, yani kiasi cha kuwa yeye kaaga maasi, hafanyi dhambi. Hamna huyo mtu duniani, hakuna. Kullu bin adam khata, wanadamu wote ni wakosaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuwasifu wacha Mungu asema kwenye sura Ali Imran, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Fasari'u, kimbilieni, kimbilieni msamaha wa Mola wenu, kimbilieni janna ambayo upana wake ni mbingu na ardhi, uiddat lilmuttaqin. Mwenyezi Mungu kaitayarisha, kaiweka tayari, kaiandaa kwa ajili ya wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu sikizeni sifa za Mwenyezi Mungu hapa. Sifa za wacha Mungu, Mungu anazitaja kwenye Qur'an. Alladhina yunfiquna fi sarra, unaotoa mali yenu ndugu zangu kuwasaidia fuqara, masakini, wajane, mayatima, mambo kama haya ya kheri. Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai, wanaotoa kwa wepesi na uzito, wanatoa kingi na kichache, wanatoa hali ikiwa ngumu, hali ikiwa nyepesi, wanatoa. Fi sarrai wadh-dharra walkadhimina alghaidh, hawa ndio wacha Mungu wanaozuia hasira zao, sio hawakasiriki. Wanakasirika kama wanadamu wanapokasirishwa, lakini wanazuia, hawareact, hawaleti maafa, hawatukani, hawapigi, wanazuia. Walkadhimina alghaidh, kwa ajili ya kutaka radhi Allah subhanahu wa ta'ala. Walafina 'anil nas, na wanaosamehe watu, wepesi wa kusamehe, hawana mafundo ndani ya nyoyo zao, hawana chuki ndani ya nyoyo zao, wanawasamehe wote waliowakosea, wanalala wakiwa vifua vyao safi, hawana chuki na ndugu zao Waislamu. Walafina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya ihsan. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea akasema, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah. Mungu atujalie miongoni mwa hawa ikhwan. Mungu anawasifu wacha Mungu pia, unasema binadamu hawa wacha Mungu, walladhina, na wale ambao idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah, wanajua wao yuko Allah, wanajua wao wamekosa, wanajua wao wanafanya dhambi, lakini wanamkumbuka Allah. Dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim, na wanaomba msamaha kwa Mola wao.
Waman yaghfiru dhunub illa Allah, na nani anayesamehe dhambi isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yusirru ala ma fa'alu, wala hawabaki tu wao maisha wakiendelea kufanya madhambi. Wahum ya'lamun, na wao wanajua kwamba kosa lao si la kufanya dhambi, lakini kosa ni kuendelea na dhambi. Kwa hivyo ndugu zangu, tutazungumzia tauba kwa sababu ndio tabiatul bashar. Kukosea sisi ni maumbile sisi wanadamu. Jambo la pili ambalo labda tuzungumzie mada hii ni kwamba sisi tunapotubia, ndugu zangu, twarudi katika ile asili, turudi katika ile asili yetu, na ndio maana ikaitwa tauba. Wa anibu ila rabbikum, rudini kwa Mola wenu. Na maana ya tauba ni kurudi, na haikuita kwenda, imeitwa kurudi kwa sababu warudi ulipokuwa. Unajua kwa sababu gani ndugu zangu Waislamu? Kwa sababu kila mmoja wetu hapa kazaliwa safi. Nani kazaliwa na dhambi? Tumezaliwa shekhi safi kabisa, tumeingia katika hii dunia wala dhambi, tukaishi miaka 15 wala hatuandikiwi lolote. Kwa hiyo tulipoanza kufanya dhambi na kuvuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo tulipoanza sisi kutoka katika ile asili yetu. Sasa pale mwanadamu anapoamua kutaka kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyo aitwa amerudi, bimaana kaona kwake, kaona njia ambayo ameifuata sio yake, njia yake ni ya Mungu, kaamua kurudi. Na hapa ndugu zangu, kabla sijaendelea kueleza zile fadhila, muone yanavyopokelewa sasa, ndio muone zile rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Nataka kuambia jambo moja tu, turudi tukiwa tumebeba ndani ya nyoyo zetu kujuta juu ya yale ambayo tulikuwa tukiyafanya, na hiyo ndio tauba yenyewe, na ndio sharti msingi ya tauba. Mwanamke mmoja Al-Ghamidia Madina alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ana mimba ya haramu, akamwambia ya Rasulullah, inni hubla min az-zina, mimi nimekuja hapa na kiumbe kwenye tumbo, nina mimba ya zina, nimekuja nataka kusafishwa, nisimamishie ile hukumu ya Mungu juu ya mtu kama mimi. Hukumu yake huyu Kiislamu ni kupigwa mawe mpaka afe, sio mchezo. Hii ni kiwango cha imani cha hali ya juu, cha kuwa aona hastahiki kuishi pamoja na wasafi, kavuka mpaka wa Mungu, kafanya zinaa baada ya kuwa ni mwanamke mkuu, kashaolewa, kajipeleka ende akasafishwe. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambaye Mungu kamsifu kwenye Qur'ani, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minin raufur rahim, kawajieni nyinyi mtume kutokana na nafsi zenu, ambaye kila lililo zito kwenu lampa na yeye uzito, anapupa muongoke, ana rahma na sikitiko kubwa kwa waumini. Ikawa anajaribu kukwepa. Wewe mwanamke vipi wewe, nenda ukatubie. Vipi jamani, huyu mwanamke akili zake kweli ziko sawa? Mwanamke kang'ang'ana, anaambia nisimamishie hukumu ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam kapata njia, akamwambia basi okay, nenda kalee mimba yako, ukisha kujifungua takusimamishia hukumu ya Allah. Unajua mimba inalea muda gani? Inaelea miezi 9. Miezi 9 ilikuwa inatosha huyu mwanamke kusahau. Miezi 9 ilikuwa inatosha huyu mwanamke kusuluhisha baina yake na Allah. Miezi 9 hata Mtume sallallahu alaihi wasallam kasahau. Lakini kwa kuwa dhambi kafanya yeye ndio iliyomkosesha yeye usingizi na furaha kwenye maisha, huyu Mwanamke hajasahau siku alipojifungua tu baada ya miezi 9 na kitoto kidogo, karudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anashangaa, anaona mbele yake kasimama mwanamke na mtoto, anamkumbusha, ya Rasulullah, ana almar'atu allati ji'tuka hubla min az-zina, unanikumbuka mimi ni yule mwanamke ambaye nilikujia na mimba ya uzinifu, ukaniambia nikalee mimba, nimelea, sasa nimerudi, nisimamishie hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam istaghrab, vipi wewe na mtoto mdogo, nani atakayemlea? Nani atakayemnyonyesha? Nenda kalee mtoto wako, nenda akifikia hadhi ya kula njoo. Karudishwa miaka 2, wallahi hajasahau. Innahu nadam, miaka 2 hajasahau dhambi, inamla akili, halali usiku, halali mchana, anakumbuka kufanya dhambi baada ya miaka 2. Subhanallah, anarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kampa mtoto wake mdogo yule mkate. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuona aone mtoto anaweza kula, anamkumbusha tena, ya Rasulullah, mimi ni yule mwanamke nilikujia na mimba ya zinaa, ukaniambia nirudi, nikalea mimba nikamzaa, ukaniambia nikanyonyeshe, nimemnyonyesha, sahihi, nimerudi tena ya Rasulullah, nisimamishie hukumu ya Allah subhanahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na la kufanya, akanadi kwa masahaba, nani atakayejitokeza kulea huyu mtoto? Akajitokeza sahaba, wakamfunga, wakamweka kwenye shimo, wakampiga mawe. Mwanamke huyu alipokuwa anataka kusaliwa, nani kasimama kumswalia? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umar anamwambia, ya Rasulullah, atusalli alaiha waqad zanat. Ya Rasulullah, unamsalia mwanamke huyu na kazini. Anaambia, waihaka Umar, wallahi laqad tabat tauba, laqad tabat tauba, law wusi'at ala ahli al-madina lawasa'tu. Ya Umar, waihaka. Huyu mwanamke katubia tauba ambayo lau watu wa Madina wote wangezini, tauba ya huyu mwanamke mmoja ingewatosha wote. Na wallahi Umar, namuona huyu mwanamke katika mito ya Janna, mito ya Janna. Ndugu zangu, tauba zetu zitakapokuwa na sharti kama hizo, Allah subhanahu wa ta'ala atatukubali. Njoni muone rehema zake Allah katika kuwakubali waja wake. Katika fadhail ya kwanza kabisa ambayo mimi naiona ndugu zangu, na kila nikisoma Qur'an, na pengine na nyinyi msoma na mimi hiyo Qur'an na hiyo aya mwaipitia kila siku, ni mapenzi yake Allah. Mungu huwapenda wenye kutubia. Anayetubia anaweza kuwa ana madhambi na anayetubia anaweza kuwa hana madhambi. Kwa ujumla, Mungu anawapenda wenye kutubia. Mimi na wewe twenye madhambi mengi, tulio katika list ya watenda dhambi, siku ambayo tutaamua kutangaza tauba, kutangaza kwamba sisi tumerudi kwako ya Allah. Ndugu yangu Muislamu, na madhambi ulionayo yote, Mungu anakutoa katika ile listi, anakutia katika listi ya wale ambao yeye anawapenda. Inna Allah yuhibbu at-tawwabin, inna Allah yuhibbu at-tawwabin. Mungu anawapenda, anawapenda wenye kutubia. Sisi tunangoja nini? Mungu hajali madhambi yako ulionayo. Rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala zafunika madhambi yako yote. Mungu anaangalia moyo wako, ukishakubali wewe kurudi kwake, Na kutubia kwake anakuweka kwenye listi ya wale ambao yeye Allah anawapenda. Kando na hivyo, Allah yafrah, Mwenyezi Mungu hufurahi. Kaieleza hadithi Sheikh Badr kuhusu furaha ya Mungu iliyovuka mipaka ya kipekee, si kwa lolote lingine. Labda mimi nikikuuliza jambo gani Mungu analolifurahia zaidi, nina hakika wengi wetu kwa haraka, wengine watasema sala yamfurahisha Mungu, zaka yamfurahisha Mungu, haji yamfurahisha Mungu, lakini tazameni Mungu lipi linalomfurahisha zaidi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema Mungu yuwafurahi sana, Mungu yuwafurahi sana anapomuona mja wake karudi kwake, zaidi ya furaha ya mmoja wenu aliye juu ya ngamia ya msafara wake, wenye chakula chake, maji yake na kila mahitajio yake, anayesafiri katika ardhi ya jangwa, hamna chochote, akakata akakosa mnyama ule, ghafla akawa hamuoni, hayuko mbele yake, hana chakula, hana maji, hana maua, hana mahali pa kwenda, kakata tamaa, amesubiri mauti yamjie afe. Mja huyo ghafla, fajaa, bila ya kutaraji, kaona mnyama wake amemsimamia mbele yake. Allahu akbar! Maji yamesharudi, chakula kimesharudi, uhai umesharudi, safari imesharudi, nyumbani kumesharudi. Amuona mnyama wake yuko mbele yake. Furaha aliyokuwa nayo, alichanganyikiwa, ataka kumshukuru Mungu, kakosa kwenye shukurani. Anamwambia Allah, Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, Mola wangu wewe ni mja wangu na mimi ndiye Mola wako. Kakosa sababu ya kuzidiwa na furaha. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atueleza kwamba Allah ashaddu farah, hufurahi zaidi zaidi mja wake anapotubia, zaidi ya furaha ya huyu mja hapa aliyekosa sababu ya furaha. Mungu yuwafurahi zaidi. Wallahi Waislamu, lau ingekuwa hii tauba kurudi kwa Mungu haina fadhila yoyote ila ni kuwa Mungu yuwakupenda ukitubia na yuwafurahi, yatosha kutupa moyo sisi kutubia na kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thalithan, jambo la tatu miongoni mwa fadhail za ibada hii ya tauba, ndugu zangu, ni kuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala sio kutusamehe peke yake, sio kutusamehe peke yake, bali yale madhambi yote tuliyoyafanya, ya uzinifu, ya riba, ya kula miraa na mengine na mengine yote, anayabadilisha Allah, anayafanya kuwa thawabu. Allahu akbar! Sio tu kutusamehe, yale madhambi yanageuka, yanageuzwa kuwa matendo mazuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq wala yaznun ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Allah subhanahu wa ta'ala asema Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, na wale ambao hawamshirikishi Mwenyezi Mungu, hawamuombi asiyekuwa Allah. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq, wala hawaui nafsi ambayo ni haram nafsi hiyo kuuliwa ila kwa haki. Wala yaznun, wala hawazini. Kisha akasema waman yaf'al dhalik, na mwenye kuyafanya hayo. Tazama, Mungu kataja makubwa yote hapa, yaani mwenye kufanya nini? Mwenye kushirikisha, akaua, akazini. Waman yaf'al dhalik yalqa athama, atapata miji dhambi. Yudhaafu lahu aladhabu yawm alqiyama, atateswa na kuongezewa adhabu yawm alqiyama. Wa yakhludu fihi muhana, na atabaki jahannam mtevu kabisa, dhalil. Tazama rehema zake Allah asema nini? Illa man tab, illa man tab, ila mwenye kutubia, ila mwenye kutubia. Mashabab, wallahi nawaona nyinyi, nawaona kama mimi, sote ni vijana tumepitia kupitia, wallahi, lakini tubu ila Allah. Allah yuko tayari kupokea, kutupokea sote na kumpokea yoyote kwa dhambi yoyote. Illa man tab, ila mwenye kutubia, wa aman, na akaamini, wa amila amalan saliha, na akatenda yaliyo mazuri, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hao watakaotubia basi Mwenyezi Mungu anageuza yale maovu yao kuyafanya mema. Wallahi, zina yako inafanya thawabu, inaingizwa kwenye kapu la thawabu. Mambo yote uliyoyafanya ya madhambi yanageuzwa thawabu. Yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rahma, mwingi wa rahma. Ndugu zangu Waislamu, bwana mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam kataja katika wale watu waliotutangulia, kataja habari ya bwana mmoja katika wana wa Israeli aliyeua watu 100, aliua watu 99. Huwa si mchezo. Hakuna dhambi baada ya shirki kama kuua, kama kuua. La zawalu al-Kaaba, Mtume sema al-Kaaba ile iondoke yote, ahwan inda Allah min ihraqi dami mu'min. Al-Kaaba ile ibomoke yote kwa Mungu ni jepesi hilo kuliko kumwaga damu ya mwanadamu. Kuua dhambi kubwa, ndugu zangu Waislamu. Huyu bwana kaua watu 99. Kwa hivyo ina maana hajaua kwa kukosea, kakusudia huyu kuua. Kaua wa kwanza, kaua wa pili, kaua wa tatu, kafika mpaka watu 99. Kisha kaona njia, kataka kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kachanganyikiwa yeye mwenyewe. Mimi nimeua watu 99, dhambi kubwa hii, mimi nitakubaliwa kweli na Mungu wangu? Ninayo nafasi mimi kwa Mungu wangu juu ya dhambi hii mbovu kubwa adhim niliyoifanya? Kaenda kumuuliza bwana mmoja alichokosea hapa, kaenda kwa mtu asiyekuwa na ilmu, kaenda kwa mtu mcha Mungu. Na haya ndio makosa mengi tunayoyafanya. Nawaambieni nyote Waislamu, mkiwa na matatizo yoyote ya kidini, msende mkawatafuta watu eti wana salah mnavyowaona waswali sana na kufunga sana na takwa nyingi. Matatizo ya ufahamu nendeni kwa wajuzi. Mungu atuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Mjuzi mwenye makosa ni bora na anayefaa kuulizwa maswali ya dini kuliko mwema asiyekuwa na elimu. Sisi tukimuona mtu aswali yuko msikitini khamsa salawat, twamfanya shekhe, twamfanya mufti, ndio tuenda kumuuliza maswali. Yule fatwa zake sasa azijibu kiemotion.
Mcha Mungu, mnamjua mcha Mungu jamani? Mcha Mungu ni mtu hafanyi dhambi. Nzi haui. Wenda umwambie naua watu 99, haya atakupa toba kweli huyo? Mcha Mungu, ya akhi, mtu mcha Mungu amefika katika hali wara. Wenda umwambie mimi nimeua watu 99, shekhi. Hakusoma dini, ni ucha Mungu. Atakwambia una nafasi kwenye tauba. Kwa hivyo jawabu aliyoipata huyu bwana ni sawa sawa, lakini kumbe Mungu anapanga hikma yake. Basi huyu bwana akaenda kwa mcha Mungu, akaenda kwa Ali, akaenda kumwambia yule mcha Mungu, nimeua watu 99.
Kompyuta lakini za chini hauwezi kama program,
Watu wangapi? Watu 99 mimi nimeua.
yaani uweze kama program ya kuedit zile program kubwa
Sasa mimi ninatoba kwa Mungu wangu?
motherboard yake 32 GB RAM yake operating system 32 GB waweza weka kama
Abadan. Wakati wapi toba wewe? Watu 99 toba.
RAM sijui iko 2 GB ama ni ngapi, waweza weka kama hizo kama pianist nini nini, lakini operating system ya kompyuta Windows 8
Akamwambia babu utakufa basi. Hiyo fatwa yako ishakumaliza. Takwenda sote. Kamua bwana.
ni kompyuta kabisa.
Kafikisha wangapi? 100. Lakini Mungu alikuwa ametaka huyu mja wake atubie. Na huyu mja alikuwa ni mkweli ndani ya nia yake, alikuwa anataka kutubia.
Kama ni lakini
Huyu mja wa Mungu karudi kwa mwanachuoni.
fanya ununue flash ama uzitengeneze flash disk, mambo kama hayo unasaidiwa, sivyo vidude hivi 32 GB
Mara ya pili kaenda kwa nani? Kwa mwanachuoni. Akaenda akamweleza mwanachuoni.
ndio bana, sauti unaona, lakini unajua unaenda ukarekodi kabisa, kumbe huna sauti.
Mwanachuoni ni msomi, ana ilmu, anafahamu ukubwa wa Allah, majina yake Allah, sifa zake Allah. Unajua Mungu ana majina mangapi? 99, sio? Hakuna jina shadidul iqab. Watu wengine wanasema Allah shadidul iqab katika majina, hakuna. Hakuna majina ya Mungu yote yote shekhe ni rahma. Rehema zake Mungu zimeshinda hasira zake. Rehema za Mungu ni 100, ndugu zangu, ni moja peke yake hii kaileta duniani tuhurumiana sisi, kazi yake 99, kesho hurumia waja wake yawm al-qiyama. Mungu ana watu kesho atawaingiza janna biduni hisab.
Huwezi kufungua kucheki.
Kamwambia mwanachuoni yule, kamwambia waman yahul bainaka wa baina Allah, na ni nani huyo atakayekaa kati ya wewe na Mungu wako? Mlango wa Mungu uko wazi. Mungu hunadi usiku akisema, wako wapi wenye kufanya madhambi mchana ni wakubali toba zao na kuwasamehe. Na huinyoosha mkono wake mchana akisema, wako wapi wanaofanya madhambi usiku nipate kuwasamehe. Huyu ndiye Mungu ambaye hakuna pazia baina yako na yeye, ukirudi atakupokea. Huyu bwana akatia nia akarudi. Angalia mwanachuoni alivyo na hikma kwa elimu yake, alimwambia nasiha moja nitakupa wewe, umetubia, lakini mimi ninapokuhisi wewe ukiwa utabaki katika ardhi ile ile ulioko wewe, basi huenda ukayarudia hayo makosa.
Kama zimejaa
Mimi nataka uondoke hapa uende sehemu fulani, kuna watu kule wazuri, uende ukamwabudu Mungu wako kule. Na hivi ndivyo Muislamu anavyotakiwa, akitubia atafute zile mbinu za yeye kutorudia dhambi. Kama ulikuwa na marafiki kwa kula hizo mugoka pamoja, umetubia, watenge kwa muda, kaa kando nao. Kama kulikuwa na maskani fulani ukienda inakukumbusha mademu na wanawake na upuzi, hama hizo sehemu. Kama shida yako ni kukaa peke yako na internet, usikae faragha peke yako ukaangalia safa kuangaliwa. Mwanachuoni alikuwa na akili, alimwambia wewe shida ni mazingira haya, Mungu atakubali toba yako, lakini hii sehemu si nzuri, hama, nenda sehemu nyingine. Huyu bwana alipohama, alihama na moyo wake ameshatubia.
Shaipata
Angalieni rehema zake Mungu. Huyu mtu hayakuja mauti, ila Mungu alitaka kifo chake kimjie baada ya kutubia.
lisali moja dakika
Safari yake ile hakufika alipokuwa anataka kwenda, malakal maut akamjia na akakabidhi roho yake. Alipokufa tu, tofauti ilianza kutokea baina ya malaika. Waliteremka malaika wa rahma na waliteremka malaika wa adhab, na wote wakasema ni wetu. Wale wa adhabu wakasema huyu mtu hajui kumsujudia Mola wake, bimaana alikuwa hata ibada hajaanza kufanya huyu, vipi mumchukue nyinyi huyu? Na wale wakasema innamal a'malu binniyat, hata kama hajafanya nia yake huyu kashatubia kwa Mola wake. Na alipokuwa yuenda kule, alikuwa yuenda kwa lengo hilo.
Mwenyezi Mungu kamtuma Jibril awe hakimu, au kamtuma malaika awe hakimu baina ya makundi mawili ya malaikatul rahma na malaikatul adhab, awe hakimu wao. Yule bwana aliyekuja, yule malaika aliyekuja kuwa hakimu akawaambia, msipate shida, pimeni masafa ya alipotoka mpaka hapa alipofika. Iwapo kule alipotoka ni mbali, anapokwenda ni karibu, aende kwa malaika rahma, aingie kwenye rehema ya Allah. Na iwapo kule alipotoka mpaka hapa alipofika ni karibu na anapokwenda ni mbali, basi aende achukuliwe na malaikatul adhab. Ukapimwa. Na iko riwaya inasema ya kuwa kihakika ilikuwa yale masafa yaliyobaki ni marefu. Mungu kwa rehema zake subhanahu wa ta'ala akaiamrisha ardhi ijikunje, kukapima na kukaonekaniwa anapokwenda ni karibu, akaenda kwenye rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, mashekhe, wanazuoni, maimamu, tusipende sana sisi kutaka kuhofisha waja wa Mungu na adhabu za Mungu mpaka ikawaelea uzito. Mtu hataki takitubia kuangalia madhambi akisema mtubie mfanye nini na mimi ninalaana Mungu. Mashekhe, tusiwe hivi, tusiwafungie watu mlango ulio wazi. Kuna zaidi ya Mungu jamani? Mwenyezi Mungu asema nini kwenye Qur'ani? Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Mwataka maneno ya shekhe gani nyinyi? Shekhe yupi wala wali yupi zaidi ya maneno ya muumba wa wanadamu wote anayewajua wacha Mungu, Allah mwingi wa rahma, ndiye anayesema kumwambia Muhammad, waambie qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu mliofanya israf, sio mliofanya madhambi. Mnajua israf juu ya nafsi zenu, yani mliovuka mipaka katika kuzifanya hizo dhambi. Tena anasema qul ya ibadi. Mungu alikuwa na haki kusema enyi wezi, enyi majambazi, enyi wazinifu, lakini amewaita qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu. Hakubagua yeyote, wote wenye madhambi ndani Mungu anawaita ya qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waliovuka mipaka juu ya nafsi zao na kufanya dhambi. La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema ya Allah. Mnajua wanaokata tamaa na rehema ya Allah ni watu gani? Ha? Wala tayasu min rauhillahi innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Msikate tamaa na rehema ya Mungu, kwani hawakati tamaa na rehema ya Mungu ila makafiri. La taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mungu husamehe dhambi zote, hata shirki. Naam, hata mushrik Mungu humsamehe iwapo hajakufa. Mungu aliposema kwenye Qur'ani, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mungu hasamehe dhambi ya shirki, si duniani, ni kesho. Kesho, kwa sababu kwenye hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu asema, ewe mja wangu, leo utanijia mimi kesho siku ya kiyama na madhambi mfano wa mchanga, lakini uje bila ya shirki, nitakupa mfano wa hayo madhambi yako thawabu, nikusamehe yote. Kwa hivyo dhambi isisameheka ni shirki endapo mtu atakufa bila ya kutubia. Hata yule anayetembea barabarani anayesema kwamba Mungu ni fulani, anayemshirikisha Mungu, yule yule ambaye tuwaona sisi si Waislamu, wale ambao si Waislamu tunawaona barabarani, baina yake na pepo ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Akatubia leo akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sadiqan min qalbi, asifunge asisali, akafa, yuenda peponi. Hii pepo ni ya Mungu jamani, hii pepo si ya wanadamu.
Hii pepo hakuna mwanadamu mwenye haki ya kutaka kuwaingiza watu peponi na kuwatoa, kuwahofisha watu na kuwaudhi watu na kuwatisha watu na kuwafanyia watu la kutubia jambo gumu, muna madhambi mtasamehewa. Mungu mwenyewe ndiye mwenye haki hiyo, na Mungu huyo mwenye haki hiyo ndiye aliyewaita waja wake, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Mungu husamehe dhambi zote kwa sababu yeye ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rahma. Ndugu zangu, nataka nimalizie na aya katika sura Ghafir ya maajabu, aya ambayo labda tuisoma kila siku. Imechanganya fadla za mwenye kutubia zinazompa mtu moyo arudi kwa Mola wake. Jamaa, tuko tayari kurudi kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Insha Allah. Mimi ni wa kwanza kuanzia leo insha Allah, na kila ambaye yeye ni kama mimi sadiqa min qalbi, hebu kidogo tunyoshe mkono kama sote tuko tayari kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar. Mungu atusamehe ya Rabb, Mungu atupe mioyo ya Rabb, turudi kwake, na hiyo ndio mwisho, tusirudi tena kufanya dhambi. Na tukikosea tukumbuke tuna Mungu daima, tuombe msamaha. Ikhwani, sikilizeni Mwenyezi Mungu asema nini kwenye sura Ghafir. Sikilizeni hizi aya kwa makini. Qala Allahu azza wa jalla, alladhina yahmiluna al-arsh, alladhina yahmiluna al-arsh wa man hawlahu. Mwenyezi Mungu asema wale malaika wanaobeba arsh ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa man hawla, na wale malaika wengine waliowazunguka wao, yusabbihuna bihamdi rabbihim, wanamtakasa Mola wao, wayuminuna bihi, na wanamwamini Mola wao, wayastaghfiruna lilladhina amanu, malaika hao wanawaombea msamaha waumini. Muislamu, hao malaika waliobeba arsh ya Allah subhanahu wa ta'ala na wale walio pamoja nao wenye sifa ya kumwamini Mungu na kumtakasa Mungu, kazi yao wanawaombea waumini msamaha, yani wanamwambia Allah wasamehe waumini. Sikilizeni aya Mwenyezi Mungu asema nini mbele. Wanamwambia Rabbana, haya ni maneno ya malaika, Mungu aeleza kwenye Qur'an, Rabbana, Mola wetu, wasi'ta kulla shay'in, umeenea kila kitu, ilman rahman wa ilman, rahmatan wa ilman, yani Mungu wetu elimu yako na rehma zako zimeenea kila kitu katika hii dunia au katika mbingu na ardhi. Wanafanya nini hapa? Wanamsifu Mungu na kumuomba Mungu. Rabbana, Mola wetu, wanamuomba, kisha wanamsifu kwamba wewe Mungu tunayekuomba, rehma zako nyingi na elimu yako kubwa zimeenea kila kitu. Wanamuomba nini Mungu wao? Sikilizeni malaika wanaomba nini? Faghfir lilladhina tabu, ya Allah, wasamehe wale waliotubia, wattaba'u sabilak, na wakaifuata njia yako, waqihim adhab aljahim, na uepushe na adhabu ya jahim. Hawa ni malaika wanaobeba arshi ya Allah na wale wasaidizi wao wote kwa ujumla wanamsifu Mungu, kisha wanamuomba Mungu, ya Allah, watubie hawa waja wako, wasamehe hawa waja wako waliotubia na waliofuata njia yako, na uepushe na adhabu ya jahim. Kisha wanaendelea, Rabbana, Mola wetu, waadkhilhum jannat adn, na uwaingize waja wako hawa katika pepo allati wa'adtahum, ulio wewe waandalia. Jambo la pili wanaomba nini? Waingize peponi hawa. Na la tatu wanasema waman salaha min abaihim, sio Wao peke yao, waingize wao na wale wema katika baba zao, wazao azwajihim, na wake zao, wa dhurriyatihim, na watoto wao. Innaka antal azizul hakim, Mola wetu wewe ni mwingi wa hikma na mwenye nguvu. Kisha wanaendelea wanasema, waqihimu sayiat, Mola wetu waepushe hawa waja wako na maovu yote. Waman taqi sayiati yawma idhin faqad rahimta, na yule utakayemwepushia mazito na maovu kesho Mwenyezi Mungu kwenye siku hiyo nzito, basi hakika umemhurumia. Wadhalika huwa alfawzu alazim, na huko ndio kufaulu. Hayo tapatikaniwa tukifanya nini ndugu zangu? Tukitubia, kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya tuliyozungumza, tumuomba Allah kwa amali hii ambayo tumeifanya sote hapa. Mimi nimezungumza mkanisikiliza, kama tumeifanya kwa ajili yake, namuomba Allah iwe ni manufaa kwetu sote na iwe ni sababu ya sisi kurudi kwake, na Mola wetu atushike yeye, atupokee yeye, atuvute kwake subhanahu wa ta'ala. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala,
Kwa sawa, inua maiki.
tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala
Inaenda.
kuwa tumekuwa au ametuwafikisha insha Allah taala kuhudhuria maneno ambayo tumeyasikia kutoka kwa Sheikh wetu Sheikh Yusuf Abdo, na amemalizia kwa maneno yake yeye mwenyewe kwa kusema, na tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atushike yeye, aturegeshe kwake.
Dakika 2.
Mimi nataka kutumia aya ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ambayo inaashiria matamshi yake. Katika Salafu na Saleh asema bwana mmoja, nilikuwa nafikiria kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husubiri mja atubie, kisha ndio Mwenyezi Mungu amkubalie toba yake. Nilikuwa nafikiri kwamba mtu humwelekea Mwenyezi Mungu kisha Mwenyezi Mungu akamwelekea yeye, mpaka nilipokumbana na aya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa ala thalathati alladhina khulifu hatta dhaqat alayhim al-ardu bima rahabat wa dhaqat alayhim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allahi illa ilayhi. Mawdhi'u shahid, Allah Subhanahu wa Ta'ala sema thumma taba, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala thumma taba alaihim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatubia wao. Maana ya taba Allahu alaihim, kwamba Mwenyezi Mungu akawaafikisha wao wamwelekee yeye, akawajalia wao kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, liyatubu, ili wao waweze kutubia. Kwa hivyo nani ambaye anatangulia? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anatangulia kukutubia, yani kukuwafikisha wewe kumwelekea yeye, kisha ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubalia. Angalia idham, utukufu na ukubwa wa rahma au huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu. Insha Allah Ta'ala, sasa hivi bila ya kuchukua wakati wa Sheikh wetu Sheikh Nurdin Kishki, insha Allah twamkaribisha azungumzie swala la undugu katika Uislamu au undugu wetu sisi insha Allah Ta'ala. Falyatafaddal ma'juran mashkuran, barakallahu fi.